Fitness Showtime. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa maeneo ya Oysterbay katika tempo hii na hall hili kwa ajili ya kuja kuhakikisha na kupata taarifa kuhusiana na pambano la mchezo wa kickbox litakalofanyika hapa siku ya kesho. Pambano hilo litakalochezwa na Mussa Dragon ambaye yuko chini ya udhamini safi kabisa wa Kiwango Security. Umeona yani kila kitu kiko full. Hapa tupo tunaangalia mabondia hao wakipima uzito na afya zao tayari kabisa kwa ajili ya pambano litakalofanyika siku ya kesho. Pambano hilo ni mwendelezo wa mapambano yanayochezwa katika ligi ya kickbox Tanzania. Kazi hapa nipo na kaka yetu ambaye ni bondia maarufu sana kwa jina la Snake Boy, yani Rashid Matumla,
Snake.
Ambaye ni bondia wa siku nyingi na ni bondia mkubwa sana kwa mwenye heshima kubwa kwa hapa Tanzania na duniani kiujumla. Vile vile tunataka tupate maneno mawili matatu kutoka kwake kuhusiana na tukio zima la siku ya leo. Kaka, mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Inakuwaje?
Mambo safi, tumekuja kumpa support kijana wetu Mussa Dragon. Ya, tumekuja kumpa support Mussa Dragon, anacheza kesho. Kwa hiyo tuko kampani moja, tuko kwenye kazi sehemu moja. Kwa hiyo ndio maana tumekuja kumpa support kijana wetu. Tuone atakavyofanya ili kesho tumpe support tuone atafanya nini kesho, lakini naamini atafanya vizuri.
Ya, vipi kuhusiana na mchezo wa kickbox na ligi ya kickbox inayoendeshwa sasa hivi hapa jijini Dar es Salaam chini ya udhamini wa Azam TV? Wewe kama wewe unaizungumziaje na unaionaje?
Kwa kweli haya ndio mambo tunayotaka, kwa sababu yani udhamini kama hivi unatokea udhamini, basi vijana unakuta wanashindana, alafu vile vijana wanajua wamefikia wapi, malengo yao ni nini, unaona kitu kama hicho. Lakini sasa kama hakuna mashindano inakuwa haipendezi. Lakini sasa hivi kwa kweli nafurahi sana kwa kampani hii ya udhamini wa Mussa Dragon kuja kucheza na mchezo huo na nini, na sisi tuko pamoja, kampuni moja.
Musa Dragon.
Kwa hiyo tumekuja kumpa support, tuone atafanya nini kesho.
Vizuri sana. Ya, namsikia kaka yetu hapa Rashid Matumla akituambia kuhusiana na pambano la siku ya kesho, ambaye yeye amekuja kama miongoni mwa watu waliokuja kutoa support chini ya Kiwango Security, au sio kaka?
Ndio.
Ya. Ambaye anaiwakilisha Kiwango Security kumpa support Mussa Dragon kuhakikisha kabisa kwamba anafanya vizuri katika pambano lake litakalochezwa tarehe 10 siku ya Alhamis, siku ya kesho, ndani ya ukumbi huu. Ulingo kama unavyouona, umeshaona kulaleki una nyavu. Yani geti inafungwa. Geti likishafungwa kunawekwa kufuli, hata mtu zinapigwa. Yani paka apatikane bingwa, au sio kaka?
Mpaka ajulikane bingwa.
Vipi unauonaje ulingo huu kwa sasa? Ni ulingo ambao kusema kweli ni kwa mara ya kwanza upo hapa Tanzania, tofauti na zile ringi tulizokuwa tumezizoea kwenye mashindano yetu sisi tulikuwa tukicheza siku zote, au sio?
Ndio.
Unaionaje hii ringi na unaizungumziaje?
Kwa kweli hii ligi kwanza ukiangalia ni ligi ya mauaji, kwa sababu kwanza nyavu utoke hatoki mtu. Kweli kama hujafanya zoezi zuri, hujafanya zoezi la nguvu, hujakimbia vizuri, hujakuwa fiti, kwa kweli hii ligi hutakiwi kuingia. Lakini kama uko fiti, kama ndugu, kama mwanangu Mussa Dragon yuko fiti kusema kweli.
Musa Dragon. Yeah.
Tuangalie kesho, wapenzi watafurahi, mimi na mimi. Wapenzi watafurahi kwa sababu namuona mazoezi yake yameenda vizuri, yuko fiti, kakimbia, yuko safi.
Asante sana.
Kwa hiyo tunakuja kushuhudia kesho tuone Mussa Dragon atakufanya. Lakini naamini atafanya vizuri.
Kazi. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.